Ni rufaa namba 155 ya mwaka 2022. Mleta rufaa ni mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na wajibu rufaa ni Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro pamoja na wenzake watano. Baada ya rufaa hii kuahirishwa mara kwa mara, huku mahakama ikiwa imetoa maelekezo ya kuchapishwa kwa taarifa ya wito wa kuitwa mahakamani kwa wajibu rufaa ambao wamesalia. Hivi leo mawakili wa upande wa waleta rufaa pia wameiuliza mahakama ikiwa wito wa kuitwa mahakamani kwa wajibu rufaa wote umetimia ama la, lakini mahakama imeamua kwamba ingawa wajibu rufaa wawili kati ya wajibu rufaa watano bado hawajafika mahakamani, lakini Januari 17 mwaka huu kesi hii itaendelea katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Na ikumbuke kwamba rufaa hii ipo mbele ya Jaji Salma Magimbi. Lakini kwa upande wa wajibu rufaa wenyewe, Lengai Ole Sabaya ameonekana akiwa mahakamani, lakini pia wajibu rufaa wengine ambao wameitikia wito wamewakilishwa na mawakili wao. Ikumbuke kwamba msingi wa rufaa hii ni maamuzi ambayo yalitolewa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mnamo Juni 10 mwaka 2022, ambapo wakati huo mahakama ya hakimu mkazi Arusha ilitoa ushindi na kuwaachia huru Lengai Ole Sabaya na wenzake sita katika kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa inawakabili. Na katika kesi hii awali washtakiwa hao walikuwa wakituhumiwa kwa makosa ya kujipatia fedha kinyume cha sheria kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso. Na baada ya uamuzi huo wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, upande wa jamhuri haukuonekana kuridhika na uamuzi huo na sasa imekata rufaa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Na baada ya uamuzi wa kesi hii ama rufaa hii kuendelea kusikilizwa mnamo Januari 17 mwaka huu, Lengai Ole Sabaya amerudishwa rumande kutokana na kukabiliwa na kesi nyingine katika mahakama mjini Moshi. Ramadhani Mvungi,
UFM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.